Na niwaambie kuna fursa kubwa sana, kwa sababu nchi zote zilizoendelea za ulimwengu wa kwanza, Marekani, Urusi, wameweza kuendelea kwa sababu wamewekeza kwenye utafiti R&D. Kwa tunapokuwa na taasisi kama hii katika mkoa wetu, ni lazima tujivunie, ni lazima tutumie hizo fursa, kwa sababu hawa wana nafasi ya kuwaambia wananchi wetu ukweli kutokana na tafiti walizoipata, iwe katika mazingira, iwe katika kilimo, iwe katika wanyama, iwe katika mifugo. Leo hii katika mazingira, wanapoelezea kutunza na kuhifadhi mazingira, wengi wanadhani ni kitu kidogo, lakini ukienda kwa wataalamu hawa wanajua hata contribution ya sisimizi anapokuwa kwenye msitu, kwamba sisimizi ndiye anayekula vidudu vyote vinavyokula manyasi, na kwa maana hiyo nyasi zikipona ng'ombe watakula, na ng'ombe akila tutapata kitoweo, sio jamani? Kwa kila kiumbe katika dunia kina kazi yake, ni kama network fulani. Ukikiondoa kimojawapo, basi umeharibu mfumo mzima, tunasema mambo ya ecology. Kwa hiyo kuwa na taasisi kama hii katika maeneo haya, naamini itatusaidia sana katika kuwafikishia elimu ambayo ilikuwa kwenye makaratasi au kwenye vitabu moja kwa moja kwa vitendo kwa wananchi. Na ndio maana utaona wame-identify maeneo yao, wanahitaji maeneo ya kuwekeza, wanahitaji hekta mbalimbali, kwa maana yake wanataka kutranslate ile theory kwenye vitendo moja kwa moja karibu na maeneo ambayo wanaishi wananchi. Naamini hii ni faida kubwa sana, tunawapongeza, hongereni sana. Na jambo lingine ambalo lazima tuwashukuru wenzetu wa Sokoine University of Agriculture, ndio chuo pekee ambacho kina deal na maeneo yanayoajiri Watanzania zaidi ya 80% kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye uvuvi, ndiko wako Watanzania huko. Ni asilimia hiyo 20 ambao ndio kwenye shughuli za wafanyakazi maofisini na maeneo mengine, lakini eneo hili la kilimo ndio linaloajiri watu wengi, lakini mchango wake kwa sasa hivi bado ni kidogo. Ni kidogo kwa sababu hawajatumia tafiti ambazo tunaambiwa na wenzetu wa wataalamu katika maeneo ya kilimo. Kwa naamini kwamba uwepo wa taasisi hii, Chuo Kikuu cha Sokoine, tawi lake katika mkoa wangu wa Ruvuma, utakuwa ni chachu ya kuharakisha maendeleo katika mkoa wetu wa Ruvuma, na hasa katika sekta hizi ambazo nimezitaja: kilimo, uvuvi, ufugaji, mazingira na kadhalika, kwa sababu wananchi watapata fursa ya kupata vitendo vilivyotafsiriwa kutoka nadharia ya kitaalamu. Hiyo ni faida.